Saa 3 asubuhi hili game, Power Breakfast Clouds FM. Naitwa Alex Rambano, Amri Kiemba pamoja na Shafi, tutakuwa pamoja hapa hadi pale saa 4 kuzungumza yale ya kimichezo kama ilivyo ada, lakini tukiwa tunapewa support kubwa kabisa na DSTV ambapo tumeshuhudia michezo ya UEFA Champions League hatua robo finali, second leg, na kushuhudia timu 4 ambazo zimefuzu nusu finali. Jana tumetazama mchezo baina ya Borussia Dortmund dhidi ya Manchester City, Liverpool dhidi ya Real Madrid na mengi ambayo yamejiri kuhusiana na hiyo. Tayari tumeshapata timu 4
Mm.
za nusu finali. Watu wanaweza kubadilisha tabiri zao za ubingwa.
Kwa nini?
Mm.
Kuna watu wanaweza kubadilika, kuna watu wako hapa nafasi Chelsea,
Mm.
Na of course lazima, kwa sababu ndio ilivyo.
Mm.
lakini kwa namna Chelsea inavyokwenda unaweza ukasikia lolote.
Ndio kwa sababu zikishafika timu nne nusu finali, yeyote ana deserve kuwa bingwa hapo.
Eh,
Umeelewa eh? Yeyote kati ya wanne ana deserve kuwa bingwa.
ameruka viunzi vingi.
Lakini sasa inawezekana pengine mwingine njia yake anayopita ni nyepesi, sasa ajekutana na vigingi, anafika mara sasa kishafika nusu, yani tena kukuta njia nyepesi na kuwa ngumu, hapo lazima utuame.
Yani na kinachosababisha hapo wakati mwingine sio kwa sababu ya ubora. Unajua kwenye mpira kuna bahati wakati mwingine inachukua nafasi yake.
Mm.
Ikishafika nusu finali, kwa sababu ni lazima end of the day zibaki timu mbili.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukaupiga mwingi ukawa unapewa nafasi kubwa, lakini mpira miguu ni mchezo wa makosa.
Mm.
Ukafanya just a mistake, then mwenzie akaitumia, matokeo yakabadilika,
Kwa mechi kwa mfano ya Borussia na Man City, unajua moja ya mechi ambayo ilikuwa iko open, yani matokeo yao ya mchezo wa kwanza yalikuwa hayaonyeshi viashiria kwamba kama kuna mtu tayari
Kashatoka.
kashapita.
kashapita. Umeona eh? Lakini Manchester City kapenya. Kwa namna alivyopita, inawezekana this time tukaenda kumshuhudia kwenye finali.
Inawezekana kwa sababu tayari ameshapiga hatua. Kama umefuatilia misimu mitatu ya nyuma alikuwa anatolewa kwenye robo finali. Kwa hiyo kwa kufika nusu finali manake ameimprove kwa namna moja ama nyingine. Lakini sio hilo tu. Unamuona pia amebadilika. Man City ana kikosi ambacho kimemachua, kiko matured na ana nafasi ya kufika finali, ndio ile ambayo tulikuwa tunazungumzia kwa sababu anakutana na Paris Saint-Germain.
Alafu wote wana mazingira yanayofanana, wanavotafuta, yani wote kama historia yao inataka kufanana kuhusiana na mashindano haya.
Wanafanana, wote wanafanana, yani wote wanaelekea kwenye kilele.
Kuna mmoja lazima aumie, arudi kwenye maisha yake yale ya anaona kabisa pale, lakini hafiki.
Ya kawaida.
Kwa mfano PSG alimtoa Man City mwaka jana akaenda mpaka finali kama unakumbuka.
Eh,
Yeah.
Leo PSG anataka kwenda kwenye finali yake ya pili mfululizo kupitia ngazi ile ile.
kupitia ngazi ile ile.
Na huyu kwa sababu kipindi kilichomkwamisha leo wanakutana kwenye hatua ya juu zaidi, sio ya chini.
Kikwazo kilichomkwamisha kwenda mbele ni hiki huyu ya juu zaidi, sio chini.
Mm.
Umeelewa? Kwa maana yake na huyu ndio nilikuwa nasema ameimprove. Anakutana na huyu ambaye ameendelea ku maintain kiwango chake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni mechi ngumu, ni mechi ya kuvutia, ni mechi ambayo utashuhudia mmoja kati ya wawili hawa akienda finali, na yeyote atakayeenda manake kama akifanikiwa kuchukua ubingwa anakwenda kuyafikia yale malengo ya muda mrefu ya wawekezaji wa vilabu hivi viwili ambao malengo yao yalikuwa yanafanana.
Mm.
Ni matajiri wawekezaji kutoka barani Asia, kutoka Abu Dhabi pamoja na Qatar.
Mm.
Kwa hiyo kwa hapa labda tukilocalize hapa kinyumbani nyumbani, tunajifunza nini kwenye issue ya uwekezaji?
Kwa hiyo
Unaweza ukawekeza leo, kesho ubingwa.
haiwezekani.
Ah.
Haiwezekani kaka, ni mipango ya muda mrefu.
Sasa kwa nini hapa watu mtu anawekeza leo, kesho atakawe bingwa?
Sasa sisi we have our own way of living.
Eh,
Sisi tuna maisha yetu, unajua, na tunavyoamini.
Au sisi mashabiki tunajua sana.
mm.
Sio cha mashabiki, pia inaanza kwa viongozi, kwa
Ah, sio mashabiki.
Kwa
sababu
Inaanzia juu huko.
sababu kama kiongozi mwenyewe unatoa kauli ya kuamini hivyo, shabiki anashindaje kuamini?
Mimi nasemaga kitu kimoja ambacho nafikiri sijawahi kuona kiongozi hata mmoja akizungumza hata hivi vilabu vikuu hivi vikubwa, kwamba Sema ukweli. Si ndio?
Kusema ukweli ukai.
Sawa. Kwani mimi napoteza nini?
Watu wanataka kukaa hapa, wewe unasemaje kupoteza nini? Wewe Shafi vipi?
Wewe Shafi. Yaani waambie watu kabisa bana kwa msimu huu wanasema jana kwa msimu
Miaka minne. Sio msimu huu useme tunatengeneza timu miaka hii minne, hatuwezi kuchukua ubingwa wala hatuwezi kushiriki michuano ya kimataifa. Tuna
Kwa hiyo mpinzani wetu atatufunga tu.
Nasema ukweli kwa sababu sitaka nampa si yani kama
Yaani miaka 4 utulaze saa moja, miaka 4.
kwa hiyo ina maana basi basi tunakuja pale kwa ajili ya tunakuja kwenye mpira kwenye hizi nafasi tukija kutumia hii platform kwa ajili ya kupata mafanikio kwenye eneo lingine. Hatuji kwa ajili ya nia ya dhati ya kutaka kuvipatia matokeo chanya ya uhalisia hivi vilabu.
Yeah.
Ndio maana yake hiyo.
Na ndio ukweli huo.
Ni kweli.
Ndio kweli.
Wengi wanaokuja huku kama madaraja tu, wana interest nyingine, haya ni madaraja.
Kwa ajili ya okay, kama ndio hivyo basi sawa.
Lakini ukimpata mtu ambaye anakuja kweli kwenye haya malengo haya, atawaambia ni ukweli, na akiongea ukweli akai.
Na ukimpata mtu ataanza na uwekezaji, hawezi kuanza tu na wachezaji wakati hata sehemu ya kutrain hawana.
Kwa hapa katika hizi timu nne nani unamuona? Huku Real Madrid, huku Manchester City,
Naona
au huku Chelsea, huku PSG.
njia walopita, naangalia mechi ya Man City na PSG. Njia walopita PSG inaonekana kama inawapa favor sana kwenye mchezo wa Man City kwa sababu ya opponent ambao Man City amecheza nao, lakini naiona ni mechi kama inaamua pia hatima ya Pep kwamba kweli anaweza kuchukua ubingwa huu na klabu ingine. Kwa hiyo ni mechi ambayo ina umuhimu sana kwa vilabu vyote viwili na kwa Pep na hata kocha wa nani wa PSG naye anataka kuchukua kikombe kwa sababu ameshakwenda finali amekikosa.
Wa PSG Pochettino.
Kwa hiyo nadhani kuna interest binafsi za walimu, inakuja interest za wawekezaji, bado interest za ujumla sasa kama taasisi kwa mechi inakuwa ngumu sana. Lakini ukiangalia Man City wana kikosi ambacho wanaweza wakapambana. Kwangu mimi ni chance 50-50 kwa timu zote mbili, yani PSG na Man City. PSG ingekuwa wako makini sana kwa nafasi wanazozipata, mimi ningewapa direct kwamba kwa sababu na uhakika watapata nafasi hizo.
Ila issue kuzitumia sasa
Ya, matumizi yake yamekuwa sio kwa kiasi hicho. Yaani ukiona wameshinda goli 4 5, ujue wamepata nafasi 10, 12 ambazo ya
ndio ameshinda 4-5, lakini nafasi mbili unaweza kuta kupoteza zote.
wamepoteza zote na kwa ni bila goli.
Chelsea Madrid.
Chelsea.
Madrid wamekuwa yani nakumbuka Madrid mara ambaye aliwahi kufungwa na timu ya England na kutolewa ilikuwa ni Liverpool ile akina Craig Bellamy. Anafunga goli Craig Bellamy pale Bernabeu, lakini mara nyingi Madrid amekuwa akizisasambua timu za England. Yani akikutana nazo kwenye njia yake, yani
Akikutana nazo huwa anaziburuza. Anaziburuza.
anaziburuza, anaondoka zake.
Nakumbuka hata sababu moja ya mashabiki, unajua kuna kipindi fulani mashabiki wengi wa United walikuwa hawaipendi Real Madrid.
Kwa sababu ilikuwa Manchester ikiwa top.
Kuna udhalilishaji mmoja ulifanyika na kina Redondo pale. Hii timu hii siipendi. Hivi kufanya nini asemi. Kwa hiyo toka kipindi kile nafikiri kwa timu za England wakutana nazo wale.
Na ni mara mbili kwa sababu unazungumza ile ya Redondo, anapiga kisigino Henning Berg tobo, alafu anampa Raul pass, anafunga bao. Kuna nyingine tena ya Dirima. Ronaldo Delima
Dilima
Ronaldo Delima
alipiga hat-trick pale Old Trafford pamoja na United, alishinda 4-3, lakini still alingoka.
alisimamia show.
alingoka, Delima alitia tatu pale.
Alitia 3 OT ikawaondoa.
Aggregate ndio ikawaondoa. Na wakati wa Manchester nao ya moto.
Umeelewa eh?
Ya moto.
Lakini sasa ukiangalia ile, ukikumbuka ile matukio, kuna shabiki wa United ukiambia bwana wewe Spain unapenda timu gani? Barcelona.
Liverpool huyu kapigwa finali. Liverpool kapigwa finali na Madrid.
Ya, na Madrid. Ile ilileta mzozo wa Salah
Salah na ile Salah na nani na Ramos.
na Ramos.
Madrid bwana akishaingia finali.
Spurs finali yake alicheza na nani? Finali yake Tottenham anafungwa ile.
Alicheza na nani?
Na Liverpool eh?
Na Liverpool. Cheza na Liverpool.
Lakini Liverpool katolewa
Na Madrid.
na Madrid.
Sasa hivi.
Mimi nadhani kwa Liver kinachoathiri pia sasa hivi wachezaji wamebakisha class, kwa performance zao wengi zipo chini. Yaani kuna vitu ambavyo unaona kabisa walikuwa wanavifanya wakati wana fomu ya juu. Lakini sasa hivi class yao inawasaidia hata kuwepo hapo ambapo hapo, kama ilivyo kwa Madrid.
Ni hawana performance, ni class tu.
Hawana performance kubwa, lakini ile class ya wachezaji imebaki pale pale, na Champions League ile ego zile za Champions League nazo zinawasaidia.
Kwa hiyo ukija tu wanakwambia wewe njoo tu hapa, sisi huku ndo kwetu nyumbani.
Huku nyumbani.
Hii ni Hili Game. Tutakaporejea tunajiunga na mwenzetu Mkoma kuweza kufahamu yuko maeneo gani katika vile vijiwe vya asubuhi hii kwenye kurasa za magazeti upande wa michezo.
Juu ya kasi. Spidi kasi juu ya kasi.
Super Airtel 4G ndo namba moja, aina kulodi ni moja kwa moja, stream, download, upload mara moja. Speed kasi juu ya kasi haina kungoja. Na naweza kupiga speed E kama E, kasi juu ya kasi, ongeza kasi kwenye mtandao kasi.
Super Airtel 4G.
Kasi juu ya kasi, ongeza kasi kwenye kasi.
Super Airtel 4G.
Jipige pige picha na kuzitumia kule IG, Snapchat, TikTok mpaka FB. Chochote unachotaka kukifanya kinawezekana kama ukiwa Super Airtel 4G. Pata kasi juu ya kasi, download bila wasiwasi, hakuna cha kukwama wala kusimama katikati. Check chuma zagazaga unayotaka kutazama na kudownload kwenye mitandao. Ukitaka kufaidi maspidi kama mimi, wewe mia tu Super Airtel 4G.
Ni kasi juu ya kasi. Jiongeze kwenda Airtel Super 4G ili uperuzi, kustream na kudownload kwa spidi zaidi. Airtel, the smartphone network.
Aisee Michael, ile bata ya mwisho wa mwaka naona kama imejirudia tena hivi.
Kwa nini?
Wewe huoni kitu cha biriani kilivyotulia? Sahani ya pili ujue na ndo inaishia.
Da, kumbe na mimi nimeshamaliza sahani mbili hapa.
Mimi nilikuwa nakucheki tu unavolambalamba vidole.
Aisee, sasa mbona burudani nakata mapema?
Michael, ukijiunga na DStv leo kwa bei sawa na hiyo biriani, utafurahia vichekesho, michezo ya kuigiza, tamthilia na chaneli mbalimbali kwa saa 720 za burudani mwanzo mwisho. Ukiwa na DStv kuna mengi ya kuenjoy kwa kiasi kidogo.